Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri ya leo. Mwisho wa siku tuseme alhamdulillah. Ukiangalia mazingira, hali ya uwanja na ugumu wa kucheza kwenye mazingira haya, kwa kweli lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wamepambana, tumetoka na goli 3. Focus iende kwenye mechi ya Geita Gold Mine. Tukimaliza Geita tunaenda Zambia.
Okay, leo kwa siku ya leo umeona wachezaji wakicheza, lakini pia morali ya Simba imekuwa kubwa. Ni nini hasa ambacho kilikuwa siri ya mchezo mpaka mkashinda?
Siri ya mchezo ni mwalimu mpya. Ukiangalia mabadiliko makubwa ni mwalimu, na mwalimu anakuja na mfumo wake, mwalimu analeta motisha mpya, mwalimu pia analeta ushindani mpya kwenye kila nafasi. So ukiangalia mchezo wa leo, tofauti kubwa ni mwalimu na muonekano wa mwalimu, msimamo wa mwalimu na falsafa ya kucheza ya mwalimu ndio imetusaidia leo. Tumshukuru tu mwalimu wetu na vijana wetu wa kupambana. Kwa ujumla wametufurahisha. Focus iende kwenye mechi ya Geita Gold Mine.
Madam, labda kipi hasa unakiona kimebadilika?
Wito wako sasa kwa wanasimba wengine ambao leo hii wamekuja kuisapoti timu licha ya mvua, wamekuja kuwapa motisha wachezaji wao na mmepata matokeo. Wito wako sasa na kuelekea Desemba 11.
Ya, kikubwa tuwashukuru washabiki wetu, tuseme alhamdulillah, tunawashukuru wapenzi wetu, wadau wote na waandishi wote ambao wamejitokeza leo. Ukiangalia hamasa ambao imekuwa invested leo, waandishi wote ambao wamejitokeza, umeonesha thamani kubwa kwenye soka la Tanzania na kwenye soka ya kimataifa. Tanzania na Simba yetu ndio inawakilisha Tanzania, na waandishi umeonesha heshima kubwa kwa wachezaji wetu, tunawashukuru sana.
Ulizungumzia nafasi ya Simba.
CEO, kwa mwanzo huu unaona mkifikia malengo yenu kwa mwanzo huu mlioanza, mnaona mkifikia malengo?
Ndio tunaanza tumshukuru tu Mungu. Focus nilivyosema ni kushinda mechi ya Geita Gold Mine. Tukimaliza Geita ndo tutaanza kuwaza mechi ya Confederation Cup.